Silas Owuor mwenye umri wa miaka 28 ni mwalimu wa shule ya upili ya wavulana ya Mbale iliyoko kaunti ya Vihiga. Mwalimu ambaye hajulikani aliuawa na nani. Mwili wake ulipatikana nyuma ya shule hiyo jana asubuhi.
Tulipata amelala kifudifudi, ametoka damu na damu kama inakauka.
Inaarifiwa kuwa Silas anayemiliki duka la M-Pesa eneo hilo alikabiliwa na majambazi usiku wa Jumatano alipokuwa akienda kwake nyumbani. Mwalimu huyo alikuwa na kiasi cha pesa kisichojulikana ambacho aliwapa baadhi ya watoto wa shule hiyo kama nauli ya siku iliyofuata kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa mapumziko ya katikati ya muhula.
Alikuwa anapeana fare kwa wanafunzi. Kuna wazazi fulani walimtumia fare na ikaonekana ya kwamba aweze kupeana hii fare kwa wanafunzi. Tumekuwa naye akipeana na wanafunzi na akaondoka saa 2:30.
Baada ya kuwapa wanafunzi nauli, Silas alitoka shule kwenda nyumbani. Hata hivyo, alivamiwa na majambazi njiani.
Kuna uwanja wa utamaduni karibu na shule yetu. Vijana wengi wanalala hapo wakifuta bangi, na kuna unawaona ni vijana ambao huwezi waamini, na imefanya eneo hili limekuwa mbaya kidogo kiusalama.
Hapo hapo aliibiwa simu mbili na shilingi 80,000. Mwili wake ulionekana jana asubuhi ukiwa na majeraha kichwani. Polisi wanachunguza mauaji ya mwalimu huyo.
Wakati bibi alisikia, aliitwa na jirani hapa, akakimbia akipiga nduru, hata akaangusha mtoto kule kwa njia. Jirani mwingine akaokota akatuletea, na walimu wa Mbale Boys na walimu wengine wenye wanaishi hapa karibu walikimbia wakashuhudia, akapata ile damu inatiririka kutoka kwa kichwa na mkono.
Silas ameacha mjane na mtoto wa umri wa miaka 2.
Wangali wachanga, tumewafanyia harusi juzi tu miaka 2 iliyopita.
Franklin Wallah, K24 Wikendi.